Hana mkataba. Sasa baada ya kuzungumzwa hayo ikatupelekea kubisha hodi Young Africans ili tuweze kupata kusikia mengi, na tumezungumza na Haji Mfikirwa, huyu ni kaimu katibu mkuu wa Yanga, kuhusu na hizo taarifa zina ukweli.
Tatizo ni kwamba watu wanaanzisha mambo alafu watakuwa viongozi watolee majibu. Yaani uzushi kama huo hauna maana yote. Utamtumikishaje mchezaji ambaye hana mkataba? Au watu wanaosema hivyo hata hawajui mkataba wa Shikalo ukoje na unaisha lini. Kwa hiyo Shikalo ni mchezaji wa Yanga, kwa maana ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga na yuko kwa kuitumikia klabu yake.
Kwa maana hiyo unataka kutuhakikishia kwamba Shikalo bado ana mkataba na Young Africans na haya yanazungumzwa ya kupuuzwa.
Nachosema ni kwamba ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba wa Yanga ambao ni valid mpaka sasa hivi, kwa maana yuko uwanjani kwa sababu anatumikia ajira yake, na hata yeye mwenyewe, kwa sababu Shikalo sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, anajua haki zake. Isingekuwa rahisi kufanya kazi wakati mkataba umekwisha.
Mkataba wenu na yeye unamalizika lini?
Hiyo ni siri ya kazi pande zetu, ni sisi wenyewe wenye mkataba huo, na kwa sababu tunazungumzia mkataba wake, nisingekuwa jambo zuri mimi kuzungumzia, labda kama yeye mwenyewe angependa kuzungumzia jambo hilo, lakini jambo la uhakika kabisa la 100% bila kuwa na chembe yote ya shaka ni kwamba Shikalo ni mwajiriwa wa klabu Yanga kama professional football player.
Umesikia bwana eh? Shikalo ni mwajiriwa wa Yanga, mchezaji wa Yanga. Hivi kuna tatizo gani hapa kwenye mkataba?
Lakini Ahmed, unajua
Kwa nini watu hawasemi mkataba inaisha lini? Na mkataba wana kwa swali rahisi mno.
sijui Ahmed, tufanye mkataba wa Shikalo umeisha, tufanye na Yanga inasaka kipa mwingine.
Ndio.
Yanga ghafla imetokea michuano hii ambayo kwangu mimi kusema kweli iko kwenye bad timing. Yanga wanafanyaje sasa? Na hawajapata huyo golikipa au hawajapata huyo golikipa. Labda tuseme Metacha naye mkataba wake umeisha, wanafanyaje? Ukweli ni kwamba kuna wachezaji wengi sana wamelazimika kucheza bila mikataba kwa sababu ya timing ya ligi yetu kumalizika Julai, wakati mikataba ya wachezaji wengi sana inaisha Juni.
Ndio.
Extended time imetokana na issue za corona, ligi yetu kwenda kuisha wakati huo.
Yeah.
Sasa nadhani hata Europe ilitokea.
Yeah,
Kwa hiyo mchezaji anaongezea labda mkataba wa mwezi.
sio kitu kigeni kwa sababu msimu ulioisha tu wa Ulaya ambao ulikuwa extended kutokana na COVID, wachezaji wengi wamecheza out of contract kwa ajili ya kumalizia msimu. Kwa hiyo ime happen hivyo. Sijui kwa Shikalo, mwingine angeweza kudhani labda baada ya ligi kumalizika hakupaswa kurudi tena kwa ajili ya Kagame, hiyo labda. Lakini kama alimalizia zile mechi za msimu huku mkataba wake ukiwa umetamatika, ni kitu cha kawaida, kwa sababu tunasema mwaka kwenye mpira ni ile kalenda ya season. Kwa hiyo season ikiisha tunasema ndo hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kama Kagame hii ndo anacheza bila mkataba, hilo sijui, lakini Mfikirwa akazungumza.
Ila mimi ninachokiamini kwa mchezaji ambaye ana umuhimu katika klabu, huwa asubiriwi mpaka mkataba uishe.
Lakini sasa ndo nature ya huku kwetu.
Kama ni muhimu na bado anatakiwa kuendelea kubaki, kuna uzembe unafanyika.
Nature ya huku kwetu ndivyo ilivyo.
Yaani mchezaji kamaliza mkataba, hamjazungumza chochote mpaka msimu unaisha, let's say anakwenda nyumbani, anarudi. Yaani ni kama sio sawa, sio sawa tu.
Tunakupa tu neno. Of course nature huku kwetu ndo iko hivyo, lakini kwamba kwa sababu nature huku kwetu iko hivyo haina maana kwamba ni sahihi. Of course sio sahihi. Na hiyo inahatarisha zaidi uwepo wa mchezaji ndani ya club, kwa sababu kuna mwingine anaweza akahisi kwamba hathaminiki au hathaminiwi na club na akaamua kufanya tofauti.
Lakini kuna tofauti, nakumbuka Faisal hakumaliza mkataba, si ndio? Akaongezewa mkataba.
Faisal akamaliza mkataba akaongezewa.
Yeah, lakini ukirudi Simba una wachezaji wengi wakina Chama kabla hawajamaliza wanaongezwa
Possibility kubwa Yanga anaweza akaachana nao makini.
Lakini
Lakini legendary tujaribu kulitazama hili pia, ni sahihi sasa Young Africans kubaki na huu ukimya kama ambavyo wamebaki nao, bado wanaendelea kusaka goalkeeper inasemekana, lakini kama ni kweli watakuwa wanaachana na Shikalo, na swala la Metacha pia bado halijakamilika mpaka sasa, bado hatuelewi nini ambacho kinaendelea huko mbele. Unadhani nini ambacho kitatokea legendary?
Kwanza nadhani Yanga iko sokoni natafuta makipa wawili. Kwa hiyo inamaanisha wote wawili wanaweza wasiwepo.
mawili.
Ndicho ambacho nahisi kitatokea. Lakini kwa sasa kama Shikalo amemaliza mkataba atakuwa anacheza kwa hisani yake. Lakini vile vile tujiulize kama Shikalo amemaliza mkataba na anasema yeye basi, ni wazi kwamba Yanga wamemuomba tu kwa ajili ya kipindi hiki cha mpito. Hii michuano bado nasisitiza imekuja kwenye wrong timing sana. Mara nyingi Timu zilipaswa kumaliza usajili alafu labda ndio michuano kama hii ije. Lakini sasa mikataba mingi imeisha na kwa baadhi ya wachezaji, kwa mfano hata Simba ngekuwa wanacheza michuano hii, kuna wachezaji wao wengi vile vile mikataba ingekuwa imefika tamati, labda wakina Ajibu na wengineo, lakini sasa wangefanyaje? Na bado wako kwenye msako wa wachezaji wapya.
Ndio.
Na ndio maana unaweza kuona kiasi ni michuano ambayo imepoteza sana msisimko.
Na labda Edo, hii michuano hizi timu ambazo zimeenda kushiriki wanaitumia kama pre-season, ndio maana vijana wengi wadogo wanacheza na sajili mpya. Sasa kama inatumika kama pre-season, kwa nini mchezaji ambaye timu husika unajua kabisa huyu mtu mimi sina nia ya kumuongeza mkataba, usimwachie mapema ili akapata muda mrefu wa kwenda kupata timu nyingine?
Lakini sasa mikataba sasa bado makipa wapya hawajapata mikataba, bado hawajapata makipa wapya, bado hawamwamini mtoto ambaye yuko timu B. Kwa hiyo
Sasa
Na hata
mnafanyaje?
kwa
kama wakiwapa mikataba, hata kama wakija wakiwapata na wakawapa mikataba, unadhani inaweza ikawa ni rahisi kiasi hicho kwamba chemistry itaenda na tukaona ligi ambayo imechangamka labda,
Sasa hivi wana muda kwa sababu ligi yetu nadhani inaanza Septemba, eh?
au ndo tunaenda kwenye bahati nasibu?
yani
Ligi yetu inaanza Septemba.
Septemba mwishoni.
mimi nafikiri labda Shikalo mwenyewe anatamani kuendelea kubaki Yanga.
Inaanza Septemba mwishoni.
Kama kamaliza mkataba, manake ni yeye mwenyewe anaamua kwamba nibaki ama niondoke. Klabu si kama alivyosema Edo, itakuomba tu bwana, tunakuomba kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ni kama anategesha hivi, kama nifanya vizuri kwenye hizi tournaments labda naweza nikaongezewa mkataba.
Wanaweza wakabadilisha mawazo.
Lakini kama mchezaji wewe mwenyewe unajua kwamba jamaa hawezi kuniongeza tena mkataba na hii ni muda ambao mimi natakiwa nitafute timu nyingine. Kama unataka kuondoka, kwa nini usiondoke mwenyewe? Kutoka mimi na wewe tushamaliza mkataba.
Ndio.
Hata ukiniomba ni hisani yangu nikubali ama nikatae. Kwa hiyo kama nataka kwenda kutafuta mazingira mengine, siwezi kuendelea kubaki kufanya kazi na wewe wakati najua huu ni muda ambao natakiwa nikatafute club nyingine ambayo nitaitumikia kwa msimu unaofuata.
Yeah. Yeah. Sawa. Bwana, namba zetu ni 07.